Jina langu naitwa Mansuri Ahmada, ni mwenyekiti wa umoja wa waendesha bajaji za abiria kwa maana UWB mkoa wa Mwanza. Sisi kuhusu msimamo wetu kuhusu swala la maandamano ya tarehe 15, sisi hatuna muda wa kuweza kuandamana. Tunahitaji kufanya kazi kwa sababu hatuoni sababu pia ya kuandamana. Maanake pia kila jambo huwa lina sababu zake. Mtu anaweza kaa anaandamana na hii ni uhuru, mtu ameruhusiwa kuweza kuandamana na watu watalindwa na wameelekeza watatoka wapi kwenda mpaka wapi. Ila sisi hatuna sababu ya kuweza kuandamana kwa sababu za msingi ambazo tulizonazo. Kwanza, bajaji mpaka sasa hivi unajua tunafanya kazi kwa uhuru mzuri sasa hivi. Tunaenda mjini, tunapeleka abiria sehemu yoyote kwa utaratibu mzuri. Kwa hiyo pili pia uelewe bajaji yetu sisi ilipunguzwa faini kutoka 30,000 kuja 10,000. Sawa, kitu ambacho ilikuwa ni tofauti. Kwa hiyo kwanza tunaishukuru serikali. Sasa tunaweza kwenda kuandamana kwa maana tunadai kitu gani kingine zaidi hapo. Lakini pili, watu waelewe, mapato yalikuwa ni 180,000 mwaka ulioisha, lakini mwaka huu mapato ni 120,000. Labda kama kuna watu pia watakuwa hawajajua hilo jambo. Hiyo ni serikali tunaishukuru sana.
Kwa majina yangu naitwa Valentini Tarimo, ni mwenyekiti mstaafu wa BCRO na muasisi wa bajaji mkoa wa Mwanza. Ndugu waandishi, tumekuja mbele yenu leo kuzungumza kama madereva wa bajaji na viongozi wastaafu mkoa wa Mwanza. Hatuna sababu sisi madereva kesho kwenda kwenye maandamano kwa sababu ya shughuli kubwa au kwa sababu ya mambo ya msingi ambayo yako mbele yetu. Ndugu mwandishi, bajaji tumepata fursa nyingi kupitia idara ya serikali. Mfano, tulikuwa hatukopesheki. Leo kupitia NMB, kupitia CRDB, kupitia Access, kupitia Finca tunapata mikopo. Sasa leo tuna mikopo leo, alafu wakati huo tena uende kwenye maandamano, ule uwezo wa kuzalisha unakuwa uko chini. Kwa hiyo tunawasihi na tunawaomba madereva wetu wafanye kazi. Ukienda kwenye maandamano, ingawaje ni haki, ule muda wa kuzalisha utakukosa. Wakati huo utaenda kudaiwa marejesho. Ndugu mwandishi, hapo kabla serikali yetu imefanya mambo makubwa. Kabla ya hapo faini ilikuwa ni shilingi 30,000. Leo rais wetu ameona kilio cha Watanzania, kilio cha wanabajaji Mwanza na nchi nzima. Amepunguza faini kutoka 30,000 mpaka shilingi 10,000. Leo lazima tumsapoti, tuseme nchi iwe na amani, watu wafanye kazi, tuzalishe.
Kwa majina naitwa James Boniface, katibu mkuu wa Umoja wa Waendesha Bajaji za Abiria mkoa wa Mwanza. Mimi niongelee katika mazingira ya ufanyaji kazi wa bajaji Mwanza. Unajua Mwanza bajaji zimekuja muda mrefu, lakini zilikuwa hazina uhuru wa kufanya kazi. Hapo nyuma bajaji zilikuwa haziruhusiwi kuingia mjini. Tumepiga kelele sana kama viongozi kutetea watu wetu ili tuweze kupata vituo mjini vya kufanya kazi. Serikali yetu ni serikali sikivu, inasikia maoni, inasikia vilio, inasikia maoni ya wadau. Kwa hivyo kupitia serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumesaidiwa, tumeweza kupata vituo mjini vya bajaji ambavyo mwanzo haikuwa inawezekana kirahisi. Mpaka sasa hivi unavyoona bajaji zinatoka hapa zinaingia mjini, ni serikali imetusaidia, imetusapoti, tumeweza kupata vituo mjini tofauti na mwanzo ilivyokuwa. Kwa hivyo sisi tunaweza kuwashauri kama katibu mkuu na shauri wanachama wa UWB mkoa wa Mwanza, hakuna sababu ya msingi ambayo inaweza kutufanya tuandamane. Navyojua kwamba kama kuna masuala ya changamoto na mbalimbali yanaweza kumalizwa kisheria, tunaweza tukachukua changamoto zetu tukapeleka serikalini na tumekuwa tukifanya hivyo mara nyingi. Serikali imekuwa inatusikia, inatusaidia, na hapa tulipo changamoto tulizonazo ni chache sana.
Asante. Kwa majina naitwa Ali Deus Masunu, ni mwenyekiti wa waendesha bajaji wilaya Ilemela. Nimesimama hapa kwa niaba ya wanailemela kuhusiana na maandamano. Ni kwamba sisi kama waendesha bajaji hatutahusika na maandamano ya tarehe 15. Kwa nini hatutahusika? Kwa sababu chama cha waendesha bajaji mkoa wa Mwanza, yani UWB, kimesajiliwa na Wizara ya Mambo ya Ndani kwa lengo moja tu la kutoa huduma ya usafiri. Kwa hiyo haya maandamano ya tarehe 15 yanahusu vyama vya siasa, na sisi si wanasiasa, sisi tuko kwa ajili ya kufanya kazi. Mambo mengi tunashukuru serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan imetufanyia. Nafikiri waliotangulia wameeleza, miongoni mwayo ni faini kutoka 30,000 mpaka shilingi 10,000.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.